Kulingana na mwathiriwa Dennis Mugambi, kitendo husika kilijiri wakati mwathiriwa alikuwa akishiriki kampeni zake za kuwania uwakilishi wadi pale alipokuwa akiburudika na marafikize eneo la Kigumo lililoko kaunti ya Embu.
On this date of 24.
Hapo ndipo afisa anayeshukiwa kumdhulumu alipomvamia pamoja na maafisa wengine wawili, wakamjeruhi na kisha kumvua nguo na kumwacha uchi wa mnyama. Tukio hilo lilimwacha Mugambi na soni chungu nzima, kwani wakazi waliuona uchi wake.
Nilipata kisanga tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka jana. Nilikuwa nimetoka kwa Masisi mahali kunaitwa Mofo, nikaelekea Kigumo. Kufika Kigumo ilikuwa kama saa 12 hivi, nikaingia bar inaitwa Stage Bar, na wakati nilikuwa mahali pale palikuwa na askari mmoja ambaye mimi usikie ni inspector wa CID Nairobi area, na aso nilikuwa nasikia kama alikuwa anafanya mburumburu, lakini mimi sina uhakika, lakini najua kwa Nairobi area. Na yeye ni wa kutoka mahali pale, na watu wengine wawili wote walianza maneno maneno ya furugu, na mmoja akaniambia, askari akaniambia wewe chagua foreigner, ati ya kwamba mimi kwa sababu nimenunua shamba hiyo area na kwetu ni mahali kunaitwa Kathageri, mimi nirudi kwetu, hawezi chagua mtu ambaye ni foreigner. So mimi nikamuuliza mimi ni foreigner namna gani na kuna tofauti ya Kathageri na Kigumo.
Mugambi bado anapata uchungu mwilini, kwani alibaki na makovu na sasa anaomba haki, kwani polisi waliomdhulumu bado wako huru licha ya kumtendea unyama huo mbele ya umma.
Katika ile harakati walianza funjo, na unfortunately mimi walinifunja mguu katika ile harakati. Huyu askari ndiye alinitoa nguo zote, nilikuwa nimetolewa trouser, tuliweza kupata hata boxer. Boxer ilikuwa imeraruliwa yote ambayo ilikuwa ndani. Kwa hivyo mimi ile kitu naomba, mimi naomba justice kwa sababu kutoka wakati huo nilienda nikaripoti kama kawaida vile mtu ripoti kesi the nearest police post ambayo inaitwa Kigumo Police Post, ambayo iko na askari wako pahali pale, na walikuja hata kwa eneo la tukio mahali ilifanyika.
Mugambi sasa anamtaka Inspekta Jenerali Japheth Koome na Naibu Rais Rigathi Gachagua kuingilia kati na kumsaidia kupata haki ambayo ameisaka kwa muda sasa.
Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya Mr. Rigathi Gachagua, mimi nakuomba kwa sababu wewe ulitolewa na boxer kutoka kwa nyumba, mimi yangu iliraruliwa yote, nikatolewa yote, nikabaki uchi mbele ya watu, nikaona aibu iliyokuwa kubwa sana. Mimi nakuomba uingilie hii kesi kwa sababu huyu officer ni askari mmoja mkubwa Nairobi na anasemekana yeye is untouchable. Mimi naweza ukaiweze kuingilia hii kesi, hata wale wengine walikuwa pamoja nao wako area kwangu, uweze pia waweze pia kupelekwa kotini na ndio ukweli ujulikane.
Mugambi amesema licha ya kuripoti katika kituo cha polisi huko Embu, kuripoti katika afisi za ODPP na IPOA, bado hajapata haki. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.